Baada ya kocha Nabi kuja juu kwelikweli kusema ya kwamba taarifa ambazo zilitolewa ya kwamba wamemalizana kwa kukaa mezani kuzungumza na uongozi wa Yanga kukanusha kwamba sio kweli, na kama ambavyo kwa inaelezwa kwamba mtoto wake ni wakala wa Yanga, sivyo vya kweli alivyokanusha. Hii inaelezwa ya kwamba kuna ubabaishaji ndani ya uongozi wa Yanga. Kibeshe, umeiona taarifa ile ya kocha Nabi, kipi ambacho unaweza kukizungumza hapa?
Kocha Nabi kuzungumza vile sio kwamba anamaanisha kwamba kuna babaishaji ndani ya Yanga au viongozi wa Yanga wababaishaji, hapana. Kitu ambacho kipo ni kutaarifu umma hususan sisi wa Tanzania na akawalenga hasa mashabiki wa Yanga African Sport Club na wale ambao wamekuwa na wanatapatapa, yani kwamba taarifa kocha Nabi na kwaje katuacha, ni shida ni uongozi wetu au shida ni mwenyewe kocha, kwamba yani wapo wanajiuliza kwamba je, kuondoka kwa Nabi ni kocha mwenyewe ndo ametaka, hajataka kuongeza mkataba au viongozi ndo wameachana na kocha, hawataki kuendelea naye, hawataki tena huduma yake. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi, ndio maana akatoka hadharani leo hii na kusema bana, msimuhusishe na mwanangu kitu chochote, kuondoka kwangu mimi hakuhusiana na mwanangu. Kwa hiyo Tanzania naomba muelewe, niliwasilisha ombi la kuondoka na mimi na Yanga hata kabla msimu hujaisha. Ili yote ni kwa sababu ya kutuliza pressure ya mashabiki wa Yanga African Sport Club.
Lakini taarifa kutoka katika uongozi wa Yanga ilisema ya kwamba walikaa mezani kuzungumza, lakini Nabi pia amekanusha kwamba hakukaa mezani na uongozi wa Yanga kama ambavyo Yanga walisema kwamba amekaa mezani kujadili jinsi ya kumuomba kuongeza mkataba mpya. Ameikanusha hiyo akisema hajakaa mezani na kuzungumzia kitu hicho kwa sababu alishaongea kukatisha mkataba wake muda mrefu, hataongeza.
Kiukweli kuondoka kwa kocha Nabi ndani ya Yanga kutasemwa mengi sana. Na kama taarifa aliyotoa leo rasmi yeye mwenyewe kocha Nabi, kila mtu ameipokea kivyake. Kwa mfano hata wewe mwandishi umeipokea kivyako na umeitafsiri kivyako. Lakini mimi siwezi kuzungumza au siwezi kuwa tofauti na viongozi wa Yanga African Sport Club, kwa sababu Yanga sasa hivi kuna viongozi imara na makini na wachapakazi kweli kweli. Kwa hiyo mimi nawaamini uongozi wangu, taarifa waliotoa hapo awali kwamba tumekaa naye kocha mezani, lakini mwisho wa siku mwenyewe kaamua kuondoka. Na hata
Lakini kocha amekataa kama hajakaa kuzungumza na uongozi wenu.
na ndio maana nikasema kwamba mapokeo ya taarifa kila mtu anapokea kivyake na kuitafsiri kivyake. Kwa hiyo mimi kuipokea, wewe ulivyoipokea taarifa ya kocha Nabi na kuitafsiri siwezi nikakulaumu, lakini mimi naona kama Nabi hajaongea kwa ubaya au hajamaanisha kitu kibaya kwamba hakuweza kukaa mezani. No, walikaa mezani lakini mwisho wa siku wameshindwana. Hata kama isiwe jana au juzi au karibu wanaondoka, lakini hata huko nyuma lazima walikaa tu.
Wanakuambia kwamba uongozi wa Yanga kuna usanii usanii sana unaendelea, ujanja ujanja.
Hamna ujanja wote ambao unaweza kaendelea, labda kwa hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi ndani ya Yanga African Sport Club hamna ujanja. Na kitu kingine ambacho nataka nikupasha hata wewe, kwa sasa hivi Tanzania hii au tuseme Afrika Mashariki, hamna klabu yoyote ambaye inafuatiliwa sana hasa mitandao ya kijamii kama Yanga African Sport Club. Hata ukipita kwenye vyombo vya habari mbalimbali inaongelewa tu Yanga Yanga. Kwa hiyo hata hili la kocha Nabi ni mwendelezo tu wa kuendelea kuiongea Yanga African Sport Club.
Bwana, mengi yanaelezwa, kocha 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 kocha. Mosimane ilielezwa, watu wakapigwa, Mosimane atakuja. Mosimane ndio huyo kashatangazwa na timu nyingine kutoka huko nchi za Kiarabu. Sasa watu wamekuja vipi tena? Wananchi wameweza kumzungumzia Ibenge, mnamuweza?
Yaani sisi kwa ukanda hasa Afrika hamna kocha wote ambao hatumuwezi. Hata tukisema tupate kocha nje ya Afrika, namaanisha Ulaya, tunaweza tukamchukua ili mradi tuwe na yeye au na utayari wa kuja kufundisha mpira ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo Pitso Mane tumemkosa. Lada zetu zipo kwa Ibenge na makocha wengine mbalimbali. Na sio sisi tu lada zetu Yanga African Sport Club. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi viongozi wa Yanga wametulia kama hawajui kinachoendelea. Makocha sasa wa timu mbalimbali au tuseme makocha kutoka sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali, washaja CV zao kwa ajili ya kuomba kazi. Kwa hiyo viongozi wanapitia CV zake na nini, kwa yote ambaye atapita inshallah sitampokea.
Okay. Kwa ulichokiona leo katika timu ya taifa ya Tanzania baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya Niger, kuna kitu gani umekiona kwa mchezo huu wa leo? Tanzania inashinda, lakini mashabiki wanatoka uwanjani wanashangilia, lakini cha moto wanakuambia kilionekana uwanjani.
Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa mgumu kiasi chake.
Baada ya mapumziko kocha kakaa na wachezaji wake kawapa maelekezo kitu gani mfanye na sehemu gani mfanyie kazi. Na kweli mara ya pili baada ya kurudi umeona na wamefanyia kazi na matokeo tumepata. Japo goli moja sio mbaya, maana sisi mashabiki kama unavyojua tunatarajia tuone mvua ya magoli 6, 7, lakini mwisho wa siku kwamba mpira ndio unaamua dakika 90 upata goli moja. Mpira wa leo kiujumla nazungumzia kipindi cha mwisho. Jamaa kiukweli nao baada ya kufunga lile goli na wao wakataka kujipambanua angalau wapate sare hapa nyumbani. Lakini kitu ambacho kwao kimekuwa kigumu sana, ndio maana hata umeona baadhi ya wachezaji wanajiangusha na Beno Kakolanya naye anataka apoteze muda kidogo. Hilo lote mimi na siwezi nikamlaumu, namba pongezi sana. Leo ndio kutakiwa katika mechi kubwa kama hizi za kutaka matokeo na muhimu alama tatu. Yeah.
Watu wanakuambia leo Baka kama kazingua.
Baka hawezi kuzingua. Yaani Baka ni mchezaji mmoja ambaye au ni beki hatari sana. Katika klabu yake unaona anavyokiwasha na hata timu ya taifa. Yaani ukimkosa Baka sasa hivi timu ya taifa hamna timu ya taifa.
Unaona Tanzania kwenye kufuzu AFCON
Asilimia 65.
asilimia 65.
Yeah.
Kwa nini 65?
Kwa sababu najua sometimes bana sisi taifa letu bado hatujatengeneza timu. Na huyu kocha leo nimeona maingizo mapya kibao, kashindwa kumuita Faridi Musa. Anaita maingizo kibao, nimeona mimi mapya. Kuna mchezaji namba 22 hata sijui anatokea timu gani. Analukaluka tu, heli ya Boko rafiki yangu angemuita hata Boko, lakini yule mchezaji mule hamna kitu. Kwa hiyo kocha akazingua katika wachezaji. Kuna vita, yani kuna wachezaji kibao wazuri amewaacha. Kwa hiyo lakini ndio inavyokuwa katika timu za taifa hata za vilabu pia kwamba mpeni uhuru kocha, lakini sasa naona kama uhuru aliopewa anataka kuutumia vibaya, anaita wachezaji ambao sio pendekezo la sisi wa Tanzania tunavyotaka. Yeah.
Kwa ulichokiona hichi leo, unadhani kiongezwe kitu gani ambacho kuhakikisha mechi ya mwisho Stars anafanikiwa kufuzu?
Mechi ya mwisho ijayo kocha na viongozi wakae waite wachezaji wale ambao wazoefu. Yaani kwa leo mimi naona kabisa nafasi ya Faridi Musa imeniuma roho sana, kwa nini kaachwa? Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana, hayo ni mipango ya mwalimu, lakini naomba jitahidi kuita wachezaji ambao wanaweza kaleta matokeo, lakini kuna wachezaji unaona kabisa leo wamezingua.
Neno lako la mwisho ni lipi hasa Kibeshe baada ya mchezo huu wa leo?
Mashabiki wa Tanzania wote, timu ya taifa inapocheza tuache Usimba na Uyanga, kwa sababu tuna changamoto sana hapa Tanzania sisi. Usimba na Uyanga umekuwa ni mkubwa sana. Yaani kwa mfano wachezaji wa Yanga wakiitwa wengi, watu wa Simba wanalalamika, wachezaji wa Simba wakiitwa wengi, watu wa Yanga wanalalamika. Sasa naomba hii hali popote walipo Watanzania wenzangu, naomba hii hali basi tuweze kuikomesha mara moja. Inapokuja swala timu ya taifa, basi tuungane wamoja na tuwe na utaifa ule, Simba na Yanga tuachane nao. Tukifanya hivyo basi naamini kila mechi tutakuwa tutapata matokeo, kwa sababu sisi mashabiki tutakuwa na nguvu sana kuhamasishana, tuje uwanjani kuwapa support wachezaji wetu. Naona watu walioingia ni robo chache sana. Pia naomba serikali inapokuja swala la timu ya taifa waweke bei elekezi, bei nzuri, wanaweka kiingilio shilingi 10,000. Hali mbaya, uchumi umekaza, wanaweka shilingi 10,000, watampata nani?
Kibeshe, shukrani.
Asante sana.